Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV, stay tuned, ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Mpenzi mtazamaji wa Matukio Daima TV, karibu katika makala ya wanawake na uongozi. Makala hii itaangazia katika mila na desturi chanya na misemo inayohamasisha wanawake kushiriki katika uongozi, pia maudhui ya ilani ya wanawake ya uchaguzi na umuhimu wa wanawake kuwa viongozi. Jamii wilayani Tarime mkoani Mara imekuwa na dhana potofu dhidi ya wanawake, jambo ambalo limekuwa likisababisha wanawake kushindwa kushiriki katika nafasi mbalimbali za uongozi. Lakini jambo la kushangaza zaidi, na hata wakijitokeza, idadi huwa ndogo ukilinganisha na wanaume, kulingana na mfumo dume ambao mara nyingi umekuwa ukiabudiwa na kudhoofisha mafanikio ya wanawake. Licha ya kuwepo kwa udhaifu huo katika jamii, maudhui ya ilani ya wanawake ya uchaguzi na umuhimu wa wanawake kuwa viongozi katika vyama mbalimbali vya siasa hapa nchini yamekuwa yakikinzana na jambo hilo. Mkaluka Kula ni katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime, anaweka bayana maudhui ya ilani ya wanawake ya uchaguzi.
Katika ilani yetu tunasema ibara ya 167, kwa kutambua kwamba wanawake wana uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko makubwa katika jamii, ipo haja ya kuendelea kuwathamini, kuwalinda na kuwaendeleza ili waweze kushiriki kikamilifu katika mchakato wa maendeleo ya taifa letu. Na hapo ndio maana tunasema kumwelimisha mwanamke mmoja sawasawa kuelimisha jamii nzima. Na katika hilo tunaendelea kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuendelea kuweka utaratibu wa kikatiba wa kisheria utakaowawezesha wanawake kushika nafasi sawa 50 kwa 50 za uongozi katika vyombo vya maamuzi katika ngazi zote. Na ndio maana unaona ma-DC saa hizi wako wengi, wakuu wa mkoa wako wengi na maeneo mengine, kuhakikisha kwamba wanawake wanapata fursa. Lakini vile vile ndani ya katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi tunasema popote pale mwanamke atakapogombea lazima tumteue ili aende kwenye ushindani. Lakini vile vile tunahakikisha kwamba wanawake wanapata haki zao za kisheria na kupata fursa sawa katika ngazi zote. Hiyo tunaendelea, kwa mfano katika mirathi, katika kugawana ardhi, yote hayo tunataka kwa wanawake wote kwamba na wao ni sehemu ya wamiliki wa mali. Maana zamani ilikuwa ni wanaume tu ndio wanamiliki mali. Lakini sasa hizi tumeweka utaratibu hata wanawake wanaweza kumiliki mali. Lakini vile vile tumehakikisha kupata haki ya kulindwa dhidi ya ubaguzi, udhalilishaji, dhuluma, unyanyasaji, ukatili wa kijinsia na mila potofu. Kuna swala zima la ukeketaji, nasema hilo tumepiga marufuku kuna mwanamke kukeketwa. Lakini vile vile tunalinda dhidi ya ubaguzi. Kuna maeneo mengine mwanamke hawezi kusimama mbele ya mkutano wa hadhara akahutubia wanaume. Sasa hiyo yote tumeifuta. Wanawake wamepata nafasi za wenyekiti wa mtaa, wamepata nafasi ya wenyeviti wa vijiji. Kwa hiyo ana uwezo wa kusimama na kuzungumza mbele ya wanaume. Zamani walikuwa wanakaa tu pembeni, wanaume wakishaamua wao wanafuata utaratibu kama wanaume walivyoamua. Sasa hiyo tumeshaiondoa. Na wakati mwingine hata mazao yakivunwa, mwanamke alikuwa haruhusiwi kwenda kuuza mpaka mwanaume, na akiuza mwanaume anachukua fedha zote anapotea, wala hamna mtu anaweza kumuuza. Kwa hiyo tumepambana nalo, saa hizi watu wanajitambua. Lakini ni kuhakikisha kuwa ajira za wanawake zinalindwa wakati wa ujauzito na pale wanapojifungua. Ndio maana tumeweka utaratibu mzuri kabisa kwamba anapokuwa katika anapata likizo ya uzazi. Maana wakati mwingine mtu alikuwa akipata mimba tu anamfukuza kazi, lakini sasa hivi unapata likizo ya uzazi, unanyonyesha, unapewa masaa ya kwenda kunyonyesha, unarudi kazini na kadhalika. Hayo yote tumewekea mazingira mazuri wanawake waweze kunufaika na serikali ya Chama cha Mapinduzi na jamii nzima kwa ujumla. Lakini vile vile tunazungumzia swala la kuna misemo ya mila ambayo sio mzuri sana. Mwanamke anapogombea wanasema sisi hatuwezi kuongozwa na mwanamke. Maana yake katika hali kama hiyo, msemo kama huo, tafasiri yake mwanamke sio binadamu. Unaposema huwezi kuongozwa na mwanamke lakini unaongozwa na mwanaume, kwa maana yake mwanamke sio binadamu, binadamu ni wanaume peke yake. Kwa hiyo tumeondoa, wanawake sasa wana haki sawa. Lakini vile vile katika mila nyingine potofu ambayo ni mbaya, hasa kwa hususan katika wilaya hii ya Tarime, ni pale mwanamke anapotaka kugombea kama hajakeketwa wanamuita msagani. Sasa wanasema hatuwezi kuongozwa na msagani. Sasa hii inaleta shida nyingine. Kwa hiyo ndio maana tumeng'ang'ana kuhakikisha kwamba hizi mila potofu za ukeketaji zinakwisha. Sasa mambo kama hayo ndio yanafanya Wanawake wanarudi nyuma au wengine wanakuwa na hofu, mwingine anatishwa kwamba huwezi kugombea, mwingine akigombea anafikiri kwamba atachukua utawala mpaka wa nyumbani kwake. Kwa hiyo wanaume wakuwa na hofu kwamba mimi siwezi kuwa mke wangu ni diwani alafu mimi niko nyumbani, inaleta shida kidogo. Kwa hiyo hayo yote tumeshawafundisha, sasa hizi tunaenda vizuri kabisa. Naamini sasa wanawake wajitokeza sasa kwenye uchaguzi, hamna vipingamizi vitakaweza kutokea. Kwa mujibu wa ibara ya 63 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba kwa kutambua kuwa uwezeshaji wa wanawake kiuchumi unaleta maendeleo na mabadiliko makubwa kwa wanawake, familia na taifa kwa ujumla, na kwa ujumla wake kwa chakula na malezi ya familia. Chama cha Mapinduzi katika miaka 5 ijayo kitaelekeza serikali ya maendeleo yake kuwafanyia wanawake kiuchumi kama ifuatavyo. La kwanza, kuendelea kuwapatia mikopo yenye masharti nafuu, elimu ya ujasiriamali na biashara ili kuwawezesha kuongeza ajira, ujuzi wa kujiajiri, fursa za kipato na kujikimu. Lakini namba 2 ni kuhamasisha kuanzisha na kujiunga katika vikundi vya uzalishaji mali, vikundi vya kuweka na kukopa, SACCOS na vikoba, na kuwawezesha kimtaji ili kupanua shughuli zao za uzalishaji. Na katika hili, katika wilaya yetu ya Tarime tumefanya shughuli nyingi sana, maana kuna vikundi vingi sana vya kukopeshana na tunaendelea kuvisaidia, na wakati mwingine tumefanyia mbio tuliwapa mtaji. Lakini kubwa zaidi ni kuhamasisha kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii ili kuweza kupata mikopo na kunufaika na mafao mengine yaliyotolewa na mifuko hiyo, hasa mafao ya uzazi na elimu. Hiyo ni kazi kubwa ambayo tumeifanya, kwa sababu wakijiunga katika mafao ya mikopo katika mifuko ya kijamii, hata kimatibabu na nini, wanaweza kusaidiwa. Kwa hiyo tumehamasisha sana.
Je, hali hii inakubalika kwa wanawake na wako tayari kuendelea kufichwa na kukosa haki mbalimbali katika jamii? Rahasha. Anna Frenki ni katibu hamasa wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Rigicheri. Anaeleza njia mbalimbali ambazo zikitumika zitasaidia kunyanyua wanawake kutoka katika wimbi hilo zito.
Kugombea nafasi zozote zile, usijione kama mimi ni mwanamke, kwa sababu mtoto wa kike akisimama, ni kweli akisimama mtoto wa kike anafanya vizuri kuliko hata mtoto yule wa kiume, ambapo zamani walimfikiria kwamba yule mtoto wa kiume ndio anaweza kufanya vizuri, lakini imekuja kuonekana kwamba wa kike anafanya vizuri zaidi na wa kiume. Kwa hiyo mimi kikubwa nachopenda kuwashauri, na shauri sana hasa sisi watoto wa kike, wanawake kiujumla, kwamba kwa sasa tuna nafasi kubwa sana hasa kwa mkoa wetu wa Mara, ambao ulikuwa ni mkoa ambao uko nyuma kabisa kwa mikoa mingine, kwa fursa ambayo tunayo sasa hivi, hasa sisi watoto wa kike na wanawake kiujumla. Kwa hiyo kwa sasa hivi fursa tulionayo ni kuchangamkia fursa tulionayo, kuweza
Je, ni mila zipi na misemo chanya ambazo zinatoa hamasa kwa kina mama kushiriki katika uongozi?
kwa fursa ambayo tunayo sasa hivi, hasa sisi watoto wa kike na wanawake kiujumla. Kwa hiyo kwa sasa hivi fursa tulionayo ni kuchangamkia fursa tulionayo, kuweza kugombea nafasi zozote zile. Usijione kama mimi ni mwanamke siwezi. Hebu kwanza jifikirie, je, nikiweza kugombea nitaweza? Kama nafsi yako inakwambia nitaweza, jitokeze ugombee. Mtoto wa kike ni mtu ambaye akisimama amesimama kweli. Mtoto wa kike ni mtu ambaye hawezi kwanza kushawishiwa kwamba nisifanye kitu fulani. Mtoto wa kike akishasimama kwamba nataka nifanye jambo fulani, na ni kweli lazima atalihakikisha atalifanya. Ni tofauti na mtoto wa kiume. Kwa hiyo ni washauri sana watoto wa kike na wamama kiujumla, tusirudi nyuma. Bado tusiweke yale mawazo tuliyokuwa nayo kwamba toka nyuma kwamba sisi watoto wa kike hatuwezi. Hapana, watoto wa kike wanaweza, na ndio maana jamii yetu na familia zetu wameligundua hilo, wameamua wao wenyewe kutoka ndani ya nafsi zao kutupa hiyo nafasi sisi kama watoto wa kike, ili tuweze sasa kuitumia hiyo nafasi nzuri. Mfano, naweza nikatolea mfano mimi mwenyewe binafsi. Mimi ni mtoto wa kike, ni mzaliwa wa huku huku mkoa wa Mara, nimezaliwa kata ya Rigicheri, Sirari hapo. Kwa hiyo nimekulia hapa, mila na tamaduni zote nazifahamu. Lakini leo hii nasimama natoa elimu ya ujasiriamali ndani ya mkoa wangu wa Mara. Ni kitu ambacho kwa miaka ya nyuma haikuwepo kabisa. Kwanza kusimama mtoto wa kike ukasimama, yani wanakuona kama wewe umeenda kinyume na utaratibu. Lakini sasa hivi nasimama ninafanya na vitu vinaonekana. Mfano tu mmoja kwamba nimesimama nikaweza kutoa elimu ya ujasiriamali ndani ya mkoa wangu. Nimeweza kutoa elimu ya ujasiriamali na kuna baadhi ya watu wameweza kunufaika ile elimu ya ujasiriamali. Kuna wengine wamefungua viwanda vidogo. Ukiingia mkoa wa Mara, ukiingia pale Musoma mjini, Kuna kiwanda kidogo cha sabuni.
Je, ni mila zipi na misemo chanya ambazo zinatoa hamasa kwa kina mama kushiriki katika uongozi? Lakini desturi chanya nazo hazikutupiliwa mbali.
Wanawake wengi wamejaribu kujitambua na kujielewa. Unakuta wanawake wanaunda vikundi vyao vya kusaidiana, lakini katika kuunda vile vikundi wamekuwa wakiunda vinakuwa ni vikundi vya kina mama. Lakini msemo wa Waswahili wanasema kwamba mende anadondosha kabati, yani labda ni utafasiri kwa Kikurya kwamba imende kuhuisiri kabati, yani ile mende unavyoiona kwamba ni ndogo sana, haina uwezo wa kufanya kitu, lakini kumbe ile mende ina uwezo wa kudondosha kabati na likiwa ndani yake kuna vyombo. Namaanisha kwamba wanawake wanaanzisha vikundi vinakuwa ni vya kina mama, lakini mwisho wa siku wanaume wanakiona ni kitu gani mwanamke amekianzisha, anakiona ni bora. Hao wanaume baadaye waanzishe vikundi vyao, wanabidi wafate vile vikundi vya kina mama. Tena sisi ndani ya vikundi ndo tunawaongoza wakina baba, kiasi kwamba japo mende ni mdogo sana, lakini ana uwezo wa kudondosha kabati. Inamaanisha kwamba sisi wanawake mnatuona kwamba ni wadogo, tuna uwezo mdogo, lakini tuna uwezo wa kuongoza hata wanaume. Tuna uwezo wa kuongoza, yani kufanya jambo lolote lile kubwa, hata kumzidi mwanaume. Ndio maana nikasema kwamba mende anadondosha kabati, nikimaanisha kwamba mende ni mdogo, lakini ana uwezo wa kumdondosha kabati chini na kaanguka na kavunja kila kitu. Kwa hiyo hata sisi wanawake japo mnatuona ni wadogo, lakini tuna uwezo mkubwa sana wa kufanya mambo makubwa kuzidi hata wanaume. Kwamba kuna msemo mwingine unasema kwamba wanawake tunaweza bila kuwezeshwa. Ni kweli, nasemea hivyo kwa sababu gani? Mwanamke ukija kwenye mila zetu hasa sisi za Kikurya, tuna mila zetu hasa ngoma, tunaita litungu, kuna litiambwi, kuna na ngoma zingine tu nyingi. Lakini ukijaribu kuangalia kwamba ndani ya zile ngoma, huwezi ukaona mwanaume ametangulia, mama ndo atasimama, baadaye mwanaume aje. Kwa ina maana kwamba sisi wanawake ni kioo. Unamwambia nataka nicheze na wewe. Kwa ina maana kwamba sisi tunajiamini sana wanawake. Ndio maana kwenye mila mwanamke anasimama, anaanza kucheza, alafu baadaye baba ndo anamfuata au kaka ndo anamfuata yule mwanamke kucheza. Tukionyesha moja kwa moja kwamba sisi wanawake tunaweza na tunajiamini, na hakuna mwanamume aliyejisimamia mwenyewe bila mwanamke.
Nia na matarajio ya wanawake ni yapi?
Wanawake tunajiamini kwamba ni jeshi kubwa, na tukipewa nafasi tunaweza tukazitendea haki au kuzitumikia ipasavyo kulingana na katiba yetu inavyoelekeza. Wanawake ni 50 kwa 50. Lakini bado wilaya ya Tarime bado tuna mfumo dume. Wanawake wanapotaka kujitokeza, wanaume zetu wanatukanyagia. Sisi tuombe tu jamii tutambue na wanaume zetu waelewe kwamba tunaomba wawachie wanawake wajitokeze katika uongozi. Wanawake tunaweza, kuna ngazi mbalimbali, nafasi za udiwani, nafasi za uwakilishi, hadi nafasi za ubunge. Tunaamini mwanamke mmoja akielimishwa ni sawasawa na wanawake 10 wameelimishwa. Hivyo waachie wanawake wajikite katika kupambania maendeleo ya wilaya ya Tarime. Wanawake ndio tunaamini ndio wanaoweza na wanaweza wakatuvusha. Ninachowaomba wanawake wenzangu, kwanza wajitokeze kugombea nafasi mbalimbali. Pili, wawahamasishe wananchi, wamama, vijana, wazee na wote wanaohusika katika kuchagua viongozi wajitokeze kwa wingi pasipo kuogopa, ili tupate viongozi bora. Wasikimbilie kupokea vitu vidogo vidogo kama vile rushwa ambayo inahatarisha maisha ya sisi, kuletelezea mpaka tunapata viongozi wasiofaa. Tuwe makini, tufungue macho yetu, tufungue akili yetu, tupate uelewa wa kupata viongozi wema na sahihi wanaweza kutuvusha.
Ama kweli kila jambo huwa lina faida na hasara. Hapa wanawake wanataja faida mbalimbali za mwanamke endapo atakuwa kiongozi katika jamii.
Mwanamke ni kiongozi katika familia. Mwanamke atajua mtoto anakula nini, mwanamke atajua mtoto anasomaje, mwanamke atakukea hata wewe mwanaume, ataangalia nyumba yake ni safi, kila kitu atakiweka vizuri. Na hata akija kwenye uongozi atatekeleza majukumu yake, lakini akishatoka ofisini akirudi nyumbani bado majukumu yake yako pale pale. Hivyo mimi ningeomba tu wanawake wapewe nafasi za uongozi kwa sababu hawana athari Hawana athari kwamba akipewa uongozi ataathiri masuala ya familia. Hapana, majukumu ya kifamilia yapo na majukumu ya uongozi yapo. Hivyo wanawake, naombeni wapewe fursa za kuongoza, wasibaguliwe, wapewe fursa za kuongoza, wanaweza. Desturi zetu kama Wanatarime inaweza zikawa na athari moja au mbili. Kwa jinsi tunavyojichukulia kwamba koo fulani na koo fulani, milango fulani na milango fulani, hiyo ndio inaweza ikatoa viongozi bora. Hapana. Kiongozi bora anatoka katika jamii, jamii inayotuzunguka ndani ya wilaya ya Tarime, pasipokuwa na athari za mila zetu, kwamba desturi zetu, kwamba lazima tupendekeze mtu kutoka labda sehemu fulani ndiye anaweza akasimama labda sehemu fulani. Hapana, Tarime ni yetu sote. Kinachokuja kutuunganisha ni kupata kiongozi anayeweza kusimama kwa sauti ya Wanatarime. Kwanza, mwanamke ni mtu mwenye ushawishi. Tuna imani ambapo mwanaume hawezi kupenya, mwanamke anaweza akapenya. Kwa hiyo mimi na imani mwanamke yote akipata uongozi na akajua majukumu yake ya uongozi, chochote kile kinaweza kikasonga pasipo ubaguzi, pasipo kujipendelea, na imani kwamba mwanamke akipata uongozi, jamii imepata uongozi na itaelimika.
Nikiwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini ambaye pia ni mwanamke, napenda kutoa ujumbe huu. Wanawake tunaweza, na tukipewa fursa sawa na wanaume tunaweza. Na wanawake kwa kweli, ukipima kwa uzalendo, wanawake ni wazalendo. Wanawake sisi ndio tunatunza familia. Wanawake tuna mainjinia, wanawake tuna waandishi wa habari, wanawake tuna madaktari, wanawake tupo katika sekta zote. Mpaka makamu wa rais ni mwanamke. Na najua ipo siku Tanzania tutakuwa na mwanamke ambaye ni rais. Tuweze kuiambia dunia kwamba wanawake tunaweza kufanya mabadiliko katika ngazi ya familia, katika ngazi ya kufanya maamuzi kwenye ofisi za serikali, ofisi binafsi, kwenye ajira kwa maana ya biashara binafsi, lakini pia kwenye maamuzi katika ngazi za siasa kama wawakilishi, wenye viti wa mitaa, madiwani, wabunge na hata rais. Wanawake ndio jicho la taifa lolote lile. Kwa wanawake tusirudi nyuma. Na mwaka huu kwa Tanzania ni mwaka wa uchaguzi. Niwaombe wanawake wenzangu tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi ambao watakuja kusimamia na kuleta maendeleo. Sisi ni victim, sisi ndio wahanga wa kila shida yote ambayo inatupata kwenye jamii ambayo tunaishi. Ukosefu wa maji, sisi ndio wahanga. Ukosefu wa miundombinu ya barabara ikiwa mibovu, sisi ndio wahanga. Kukuwa hamna dawa hospitalini, tunaenda kujifungua, sisi ndio wahanga. Sekta zozote zilikuwa hamna umeme, sisi ndio wahanga. Sasa tunapewa fursa katika ngazi, kwa maana kwenye nyakati za kisiasa, wanawake ambao wataweza kugombea kwenye udiwani, ubunge na urais wajitokeze na wagombee. Wanawake wa Tarime, wanawake wa dunia nzima.
Kwa upande wake, Grace Kisetu kutoka katika shirika la TGNP anaeleza kazi na jitihada zinazofanywa na shirika hilo ili kuwainua akina mama.
Okay, ninaitwa Grace Kisetu, ni mkuu wa idara ya ushawishi, uchochezi na ujenzi wa nguvu za pamoja, Activism and Movement Building, lakini pia ni mmoja wa waratibu wa programu yetu ya uongozi hapa Tanzania Gender Networking Program, mtandao wa jinsia Tanzania ama TGNP. TGNP kama TGNP tumekuwa tunachukulia suala la uongozi kama suala mtambuka, kama ilivyo ukatili wa kijinsia. Ni masuala ambayo tunaamini sana tukifanikiwa kuyashughulikia na kuwa na jamii ambayo haina ukatili wa kijinsia, lakini pia jamii yenye usawa kwenye kufanya maamuzi, kwa maana ya kwamba tunaamua vipaumbele vyetu, tunaamua upangaji wa matumizi kwa usawa, kwa maana ya kwamba makundi yote kwenye jamii yanashiriki. Tunaamini ndipo ambapo tutaweza sasa kufikia ule usawa wa kijinsia kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwenye suala la uongozi, pamoja na kwamba sawa, tunajua kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, na ni moja ya maeneo ambayo kuna changamoto kwenye ushiriki wa wanawake kwenye michakato na nafasi za uongozi wa kisiasa, lakini pia tumekuwa tuna programu mbalimbali ambazo zinalenga kuongeza wanawake kwenye nafasi na michakato ya uongozi. Tuna vilabu vya jinsia mashuleni, shule ya msingi, shule ya sekondari na vyuo vikuu. Hivi pamoja na mambo mengine vinaendelea kujenga uwezo na misuli ya mabinti Kuwa viongozi na kushiriki kwenye maamuzi kuanzia ngazi ya kaya, ngazi ya hizo huko shuleni kwenyewe, kama sehemu ya kuwa na mwendelezo wa jamii yenye usawa kwenye nafasi na mchakato ya uongozi. Lakini pia tuna programu ya malezi ama ukungwi, ambayo hii tunaangalia viongozi waliopita, viongozi wenye uzoefu, wanawake ambao wanawashika mkono wale wenye nia ya kushika nafasi za uongozi, lakini pia kuweza kuwasaidia kwa maana kwamba wakitoa hadithi zao, wakisimulia safari zao za uongozi, wengine watajifunza na watahamasika, hatimaye na wenyewe wale wenye ndoto ya kushika nafasi za uongozi wataweza kufanikiwa. Kwenye hilo eneo la wanawake na uongozi, tumekuwa tunajenga uwezo ama kuboresha, kuimarisha uwezo wa wanawake kwa kufanya mafunzo. Tumekuwa tunatoa mafunzo mbalimbali kwa wale wanaotia nia, wanawake wengine tu ambao ni viongozi tayari, namna gani ambavyo wanaweza wakawa na uwezo wa kufanya mabadiliko kwenye maeneo yao wanaotumika kwenye kama viongozi na vitu kama hivyo. Lakini pia tumekuwa tunafanya kazi sana kwenye kubadilisha mitazamo, na hapa ndipo nadhani mjadala wetu leo utakuwa umejikita zaidi. Tukumbuke tu kwamba tunatengenezwa ama tulivyo leo na kila kitu ni matokeo ya mifumo, na mifumo ni makuzi, ni mazoea na mambo yote yanayotuzunguka tangu udogo wetu hadi tunapokuwa watu wazima, na hao wanaokuwa watu wazima ndio wanaokuja kufanya maamuzi kwa ngazi mbalimbali. Kwa hiyo tumekuwa tunaangalia kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo wenzetu wa UN Women, NORAD na taasisi nyingine wenza, tumekuwa tunaangalia ni kwa namna gani jamii itaweza kukubali mwanamke kama kiongozi kama ilivyo kwa wanaume. Wanaume wanakubalika na wanaaminika kabisa kwamba wao wanaweza kuwa viongozi. Kwa kwenye hilo tumekuwa tunafanya masuala mbalimbali ya kuifikia jamii. Tumekuwa tunatafuta vinara ambao wanaweza wakaelimisha jamii kwenye majukwaa yao mbalimbali. Tumefanya kazi na viongozi wa dini, viongozi wa kimila na viongozi wengine wa jamii na wala watu wa kawaida wenye ushawishi kwenye jamii ili kubadilisha huu mtazamo wa wanawake hawawezi kuongoza. Kwa hiyo kwenye hili tukiweza kufanikiwa kupata taarifa ama kupata hali halisi ya namna gani mitazamo na tamaduni zetu zinaathiri ushiriki wa wanawake na uongozi. Kwa sasa hivi tunafanya kazi kwenye wilaya 11, mikoa 11, wilaya 11 mbalimbali, ambako moja ya hayo maeneo ni Tarime na Kigoma. Kanda ya Ziwa tuna mikoa kama mitatu, lakini pia tuna mikoa ya Kigoma na Morogoro, nikikumbuka michache ambayo ninaweza nikaitaja kwa sasa. Kwa hiyo huko tumeona ni kwa vipi ambavyo watu wamekuja wanatumia baadhi ya mambo ambayo hayana madhara kabisa. Mfano, kuna habari ya kutumia imani kwamba kwenye baadhi ya vitabu wameandika kwamba mwanamke ni kichwa, na hilo baadhi ya wanajamii wamesimamia kwamba tangu lini kichwa kikaongoza kiwiliwili ama kikaongoza shingo. Kwa hawa watu ambao tumewaelimisha, tunaoita waraghibishi ndani ya jamii, wamekuwa ni sehemu ya kutoa ufafanuzi wa kwamba haimaanishi kwamba yani hilo huwezi ukachukua neno moja ukasimamia kufanya maamuzi yako. Inatambulika kabisa kwamba waliumbwa mwanamke na mwanaume kwa ajili ya kusaidiana, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maendeleo yanatokea kwenye mahali popote walipo. Kwa hiyo viongozi wa dini wamekuwa pia wanatusaidia kueleza kwamba kila kiungo kwenye mwili kina nafasi yake, na tunafahamu kabisa kwamba kimaumbile mwanamke ana uwezo mkubwa sana wa kufikiria kwa mapana, na tuna ushahidi wa masuala kadhaa ambayo wanayafanya kama viongozi. Kwa hiyo limekuwa linajitokeza kwenye harakati mbalimbali tunazozifanya. Tarime tunajua kuna tatizo la mila za ukeketaji. Kwa hiyo hiyo changamoto pia imekuwa ni moja ya vitu ambavyo vinawatenga wanawake kushika nafasi za uongozi. Ninafahamu kwamba wanatumia maneno kama msimbe sugu, yaani huyu sasa mtu ambaye hajafanyiwa hajakeketwa hana hadhi wala hawezi, ni kama ni vibaya kushika nafasi ya uongozi. Na huku wamekuwa wanajitahidi sana kuendelea kukumbusha kwamba wanawake wanaweza, na mila kama hizo hazina manufaa yoyote. Na kwa upande huo pia tumekuwa tunatumia hadithi za watu ambao Wameshafanya vizuri, watu ambao hawajakeketwa na wamekuwa viongozi, hawajakeketwa, wamesoma vizuri, wamefaulu, na hata hadithi za viongozi wa zamani kabisa wakati wa uhuru tumekuwa tunatumia pia kuweza kuonyesha jamii kwamba wanawake wanaweza kufanya maamuzi na wanawake wanaweza wanapaswa waungwe mkono na jamii ili maamuzi tunayoyafanya kwenye jamii zetu yawe yamehusisha makundi yote, wanawake na wanaume na hata watu wenye ulemavu. Nikumbushe tu pia kwamba moja ya vitu ambavyo tumekuwa tunavitumia na kuviona ni michango ya wanawake katika maendeleo na pengine hata wale ambao wamekwenda kwenye nafasi za uongozi moja kwa moja. Kwa huku kanda ya Ziwa Shinyanga tunafahamu habari ya Chief Makwaia. Kuna mama ambaye alipitishwa na binti ambaye alipata uongozi kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo kwa kutumia hadithi kama hizo, jamii inaweza ikaangalia na kugundua kwamba aha, kumbe hata zamani tulikuwa tuna viongozi wanawake, kwa nini sasa tusiwape nafasi? Kigoma kule kuna Chifu Teresa Ntare wa nne. Huyu naye alikuwa ni mama chifu wa kwanza Tanzania. Kwa hiyo katika tunapoongea, tunapofanya harakati mbalimbali kwenye jamii, watu wanafikia kwenye hiyo hatua ya kuja kukumbuka kwamba tena nyakati hizi za ukoloni, nyakati ambazo maendeleo hayajaenda, hata wanawake walikuwa wanaongoza, kwa nini sasa tusiwaruhusu? Kwa hiyo nadhani ni kwa ujumla wake hiyo ndio picha halisi ambayo ipo na ndio mikakati ambayo TGNP kama TGNP tumekuwa tunaifanya kwenye uongozi. Lakini nirudi kwenye hili ambalo nadhani la muhimu, ningepaswa kuligusia hata hapo awali, ni kwa nini mwanamke? Moja ni kwamba nchi yenye usawa, nchi yenye demokrasia, kila mmoja kwa mwongozo wa katiba ana nafasi na ana haki ya kufanya maamuzi na ya kushika nafasi yoyote ya uongozi kwa kuzingatia vigezo vilivyopo, ikiwemo umri ama kuwa mwanachama wa chama chochote kwa katiba yetu, kama anataka kushika nafasi ya uongozi wa kisiasa. Lakini kingine ambalo nadhani ni la muhimu sana hata jamii yenyewe ifahamu, tunaamini kwamba anayevaa kiatu ndiye anayejua ni wapi pana mbana. Kwa hiyo kwa kuwa na mwanamke kiongozi inasaidia sana kufahamu changamoto zinazowakuta kina mama. Nikiwakumbusha kwamba pengine wengine hatufahamu kwamba likizo ya uzazi haikutokea tu kwamba ilijitokeza. Kuna ambao walisimamia na ni baada ya kupitia changamoto za kwamba mwanamke akifanya kazi na huku akiwa ametoka kwenye uzazi ni changamoto. Kwa hiyo tumuenzi na kumkumbuka dada Sofia Kawawa ambaye ndiye wakati akiwa ni mbunge alisimamia na kulipigania hilo. Hatimaye tukawa tunafaidi sasa matokeo ya juhudi zake. Kwa hiyo kuna jambo la muhimu sana kwamba hawa kina mama ni zaidi ya 51% ya Watanzania, na hao kama hawatakuwa na maamuzi kwenye mambo yanayowagusa wao wenyewe na watu wengine kwenye jamii, sio haki na wala sio sawa. Lakini pia ni wengi watakuwa wanasafa kutokana na hilo. Tukumbuke kwamba mama ni mama, mwanamke ni mama, mwanamke ni mlezi na amejihusisha kwa kulea familia siku nyingi sana. Kwa hiyo huyu anaweza kulea na kufahamu mahitaji ya familia nzima, baba, watoto, wakwe, shughuli zote ambazo unazifanya kwenye ngazi ya familia. Nadhani tufikie mahali tukubali tu na kujifunza kutokana na mengi makubwa mazuri waliofanya wale waliopewa nafasi, kwamba mwanamke akipewa nafasi ana uwezo mkubwa sana wa kuleta leo, pengine hata zaidi ya mwanaume. Lakini tukubaliane tu kwamba swala la uongozi ni swala la usawa, ni swala la haki za binadamu. Tuwaunge mkono na tuwasapoti wanawake, mabinti zetu, wake zetu na wanajamii kwa ujumla wa kike wawe kushiriki kwenye michakato na nafasi za maamuzi.
Lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mwandaaji na msimulizi wako naitwa Kloneri Mwegendao.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.